Atoe ushuhuda wako.
Ehe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshuhudia Mungu. Mimi kwa jina naitwa Veridiana Rafael. Natokea Kigoma. Ila kwa sasa ninaishi Doma. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ilikuwa mwezi wa sita. Mwezi wa sita nilikuja kwa dada yangu. Dada yangu ni Mama Agnes.
Mwaka jana, mwaka huu?
Mwaka huu.
Ndio.
Nilikuja huku Morogoro, nimekaa siku tatu.
Ukitoka Kigoma?
Nilikuwa nimetoka Doma.
Doma.
Ndio. Nilivyotoka huku nikarudi Doma. Nilivyorudi Doma nimekaa siku mbili. Ikatokea ugonjwa, yani huo ugonjwa unabana kifuani. Ukibana pumzi inakata. Nashindwa kupumua, halafu kuna kitu kinanikaba humu. Yaani hicho kitu kikinikaba hata kula sili, kugeuka sigeuki. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili mume wangu akampigia simu dada. Akamwambia mdogo wako anaumwa. Anaumwa nini? Akasema kuna hali hivi imerudia, maana hiyo hali nilikuwa nayo tangu 2017. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa Kigoma.
Ndiyo. Dada akasemaje? Aje kwenye maombi. Ilikuwa siku ya Jumapili. Jumatatu nikasema basi nitaenda Jumanne. Akasema leo leo Jumatatu uje jioni. Nikasema kwa sasa hivi siwezi, labda kesho asubuhi. Na nilikuwa hoi, yani kupumua siwezi mimi yani nyumbani kazi yangu ni kulala tu, hata mtoto siwezi kumbeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya hapo siku ya Jumanne tuliongozana na mume wangu tukaja mpaka pale nyumbani. Tulipofika pale ilikuwa asubuhi. Dada kweli nilikuwa hoi, yani kutembea kwenyewe shida. Sasa nilipofika pale akasema unajisikiaje? Nikasema hamna, kimebana sana. Akasemaje basi unywe chai, kula si unakula? Nikasema ndio. Basi nikala, nimemaliza kula, akasema twende kwa mchungaji kanisani. Nikasema haya. Akachukua mtoto akambeba. Alipombeba tumeanza safari, tumefika hapa kanisani. Tulipofika hapa mchungaji alikuwa bado hajafika hapa. Dada akawasiliana naye akamwambia nakuja, mnisubiri hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya muda kidogo mchungaji kafika hapo ofisini. Alipofika dada akawa amembeba mtoto, tukaja mpaka kwa mchungaji. Tulipofika humo ofisini, mchungaji akaanza kunihubiria, akanielekeza masomo kidogo, nikawa ninasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo akaniuliza unamwamini Bwana Yesu? Nikasema ndio naamini. Baada ya hapo akaanza kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Alipoanza kuniombea, namshukuru Mungu.
Amina. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Unazo nguvu kwa jina la Yesu. Unazo nguvu. Unazo nguvu kwa jina la Yesu. Yeye aliyekuponya ndiye aliyekukamilisha katika mambo yote. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwanza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ukija ibadani hapa afu yaani tangu saa 3 mpaka tukamaliza ukaondoka hujapiga kelele. Ujue mapepo. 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 Yaani wewe unahemea juu juu, unahemea utosini, mapepo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Wanasema Nataka upe utukufu Bwana Yesu. Nani huyo? Wanakuzuia. Mapepo. Sema toka kwa jina la Yesu. Sema kelele, makelele, watu wasio na mapepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu tulikuwa tunamfanyia maombi akasema, mapepo wangu wazuri mniachie. Wale wabaya wanaonyonya damu ndio mwatoe. Sasa wasije kukudanganya kwamba kuna mapepo wako wazuri. Hakuna pepo mzuri. Pepo hata kama anakupa hela wewe mganga na uzimu mizimu ndio mnaishi kwa sababu ya huo uganga. Pepo tu, na kwa jina la Yesu Kristo toka kwa jina la Yesu. Bado unakumbuka ulipoishia kwamba uliingia ofisini, mchungaji akwambia unamwamini Yesu, ukasema namwamini Bwana Yesu,
Akaniombea.
weka maiki yako vizuri tuendelee.
Akaniombea.
Ndio.
Alivyoniombea kweli nikajisikia nimepona kabisa siku ya Jumanne. Nilivyorudi nyumbani siku ile ya Jumanne, Jumatano. Jumatano nikajisikia nimeshapona kabisa. Ila kuna roho ya hofu ikawa inanijia.
Ulikuwa na hofu?
Ndio.
Ulikuwa na hofu nini?
Manake kuna vitisho vilikuwa vinanijia moyoni. Ndio. Baada ya hapo hiyo Jumatano nikamwelezea dada, akasema unakataa hiyo hali, hivyo ni vitisho tu vya shetani, lakini ushapona. Nikasema amina. Jumatano Alhamisi ndio ukatokea msiba. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikaja hapa kanisani. Kuanzia siku ile Jumanne nilishapona kabisa, namshukuru Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Watu baada ya kujua siri kumbe kukaa kimya ni mapepo, naona sasa watu wanapiga kelele. Kelele, watu wasio na mapepo, kelele. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo